Na mtazamaji wa Cawabe Sport, mbele yako ni shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kuja kuzungumza nao mambo mbalimbali ya kisoka. Najua mara baada ya ile sakata kuendelea, wazee wa Young Africans wamejitokeza hadharani na kujitutumua. Mambo vipi?
Aisee, mambo poa kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Pengine tuanze hapa, mara baada ya lile swali lilikuwa linaendelea kwenye mechi ya Young Africans na Singida Black Star, wazee wa Yanga wametoka na kupunguza makali ya TFF kwenye swala hili.
Hey, mimi bwana nimeona place ya wazee wa Yanga, malalamiko yao nimeyasikia na nimeyaelewa. Kiukweli nimeona kwamba kitu kinachoendelea ni kwamba wao wenyewe washajua kwamba timu yao ni dhaifu.
Walishajua, walishaelewa.
Wameshaelewa kabisa kwamba timu yao ni dhaifu, haina uwezo wa kupambana. Haiwezi kupambana na timu yoyote ndani ya nchi hii bila kumtumia GSM, bila kutumia udhaifu wa TFF.
Kwani TFF ni dhaifu?
TFF kwa utopolo ni dhaifu sana. Dhaifu sana kwa sababu utopolo wanafanya vitu vingi sana vya kijinga ambavyo vinaonekana wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba haya ni makosa katika mpira, lakini TFF hawajali.
Pengine TFF ndio wanaongoza kuwapiga faini hawa upande wa pili. Udhaifu umekaakaje kwa TFF na Young Africans, au kwa kuwa Young Africans ni mkubwa zaidi?
Iko hivi. TFF faini ambazo wanawapiga Yanga wanajua kabisa kwamba hivi vitu wanavyovifanya haviwezi kufika mwisho kwa sababu ya faini tu. Hilo jambo wao wanalifahamu kwa sababu mara nyingi hawa jamaa wanapigwa faini katika masuala ya imani za kishirikina. Hilo liko wazi, wanaingia kimgongo mgongo, wanaruka ukuta, wanaingia kufanya vitu vya ajabu ajabu viwanjani, unaona bwana eh? Lakini kinachotokea ni faini tu za shilingi milioni 5. Hivi just imagine, tajiri kama GSM ana shilingi milioni 5 ngapi?
Nyingi sana.
Ana shilingi milioni 5 nyingi tu, au sio bwana? Kwa hiyo hawa wanafanya hivi vitu kwa sababu wanajua kabisa kwamba hata wakipigwa faini ya milioni 100 wale watu watalipa. Na wao ndo wanashededea hivyo vitu vya hawa jamaa wakivifanya, au sio bwana? Mimi nilisikia msimu kabla hujaanza kwamba kuna kanuni imewekwa eti kwamba timu itakayoonesha imani za kishirikina basi ikatwe pointi. Binafsi nilisema basi hapa Yanga tena ubingwa basi.
Wenyewe ndo wanaongoza.
Yaani hao ndo wanaongoza katika hivyo vitendo, kila sehemu lazima wafanye vitu vya kishirikina. Hilo la kwanza. Rushwa inaonekana wazi wazi kabisa, alafu viongozi wa utopolo wanatufanyia makusudi na wanatuonyesha kwamba vitu wanavyovifanya, rushwa katika michezo wanazozitoa zinaonekana wazi na wanafanya kutu, yani kama vile uko sehemu mtu anakulingishia kitu fulani, yani mwenyewe unaona kwamba sisi ndo tumefanya na tunaweza kufanya na tutafanya na hakuna wa kutuzuia.
anakutamanisha
Inavyoonekana viongozi wa jamaa hawa kuna nyuma yao kuna kitu ambacho viongozi wa TFF wanakiogopa. Kwa sababu baada ya mechi kukamilika, mechi ya Bakari na Beka ilivyoisha tu, viongozi wao wakaingia wakajichanganya na wale wachezaji, Kwa wanafurahia, wanasherehekea jambo walilolifanya, wanatufanya sisi wapumbavu.
wanafurahia.
Shanaelewa vizuri eh? Ujinga wote ulikuwa unaofanya. Ilianza mechi ya Utopolo na Fountain Gate ya Dar es Salaam hapa, kama uliona, beki kachezeshwa forward, kiungo kachezeshwa golikipa. Ushaona bwana eh? Wachezaji wengine wazuri wamegeuzwa mashabiki washangilie
wa jukwani.
Ushanielewa vizuri eh? Vitu kama vile havitokei kwenye mechi za Simba. Viongozi sijui wazee hao wa Utopolo waliokuwa wanalalamika jana, hilo wanalijua.
Afu na wazee wanasema na nyinyi mbona mlishafanyaga hivyo na wazee wenu walikaa wakakemea.
Viongozi au wazee wa Simba walikwenda kwenye place kwa sababu penati tatu za Kibu Dennis. Ushanielewa vizuri eh? Penati tatu dhahiri shahiri. Kweli na Yanga pia walinyimwa penati moja katika ule mchezo. Ilitakiwa iwe penati 3-1. Ushanielewa vizuri eh? Lakini viongozi na wazee wa Simba waliitisha place kulalamikia hilo. Vitu vilionekana dhahiri shahiri. Unaona bwana eh? Yule refari alikuwa anafanya makusudi ili mradi kuidhoofisha Simba. Ndio wazee wa Simba wakaibuka. Wazee wa Simba hawajaibuka kwa sababu ya wachambuzi. Wachambuzi wa mpira wa nchi hii wamenunuliwa na GSM muda mrefu kweli yani.
Ila Jemedali ndio hajanunuliwa tu.
Kasoro Jemedali Saidi peke yake. Jemedali Saidi amenyooka. Unaona, alafu mbaya zaidi ya watu hawajui tu, hadi hao wazee wa Yanga hawafahamu kwamba Jemedali Saidi ni wa kwao. Ila ana moyo safi.
Au kawageuka.
Ano hajawageuka, hataki upuuzi.
Kuna ujinga unaendelea pale, yeye hautaki. Mimi nakwambia vipi kwamba kama mpira ingekuwa ni dini, Jemedari Saidi peponi.
Kama mpira
Kama mpira ingekuwa dini, Jemedari Saidi saizi yuko peponi. Kwa sababu gani? Yaani angekuwa peponi kabla hajafa.
Kwa sababu gani?
Amenyooka jamaa, anaongea ukweli. Unaona? Anaongea ukweli afu mpira anaujua. Bwana, katika wachambuzi wote, wachambuzi waliocheza mpira. Bwana, ni wachambuzi wazuri sana. Mmoja wapo ni Jemedari Saidi. Jemedari Saidi ni Yanga. Yanga kabisa, ni shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga. Na alishawahi kuwa katika uongozi pale. Lakini anaona mambo yao ni ya kipumbavu, wanatumia hela kwenye kunanii kutengeneza mazingira ya ushindi. Mimi nataka nikupe siri moja mdogo wangu leo.
Nipe siri.
Intensity katika mechi zao waniharibu wao wenyewe, mechi zinakuwa hazina ushindani. Hawapati wachezaji, hawapati good exposure ya mpira ndani ya ligi yetu. Ushaona bwana, wanazilegeza timu pinzani wanazokutana nazo kwenye ligi makusudi. Ushaona bwana, mwisho wa siku wakienda kimataifa timu inakuwa dhaifu. Kwa hiyo hivyo wanavyovitumia hivyo pale Azam Complex pale vikadhihirika wazi. Tunawashukuru kweli Azam nani? Yani Azam Bakhresa Group of Company wanasema sijui BSS sijui wanasema SSB. Tunawashukuru sana wafanyakazi wote wote kwa kushirikiana kutuletea lile jambo sisi tusingelijua.
Wamewasaidia.
Wametusaidia sana kwa sababu sisi tulikuwa tujui kwamba hao wenzetu wanatumia nini. Baada ya kugundulika lile jambo, tunakuja kuona mchezaji wao anapiga penati ambayo hata binti yangu mimi ana nguvu. Mbele ya nani wale watu wa Tabora wale.
Si ule si ni mara goalkeeper?
Huyu mara goalkeeper? Hivi kweli mchezaji yule ndo anapopigaga vile penalty? Penalty ya Aziz Ki huioni. Imepita wapi? Unashtukia tu nyavu zinacheza. Unaona? Kwa hiyo mambo yamekwenda yamekuwa magumu. Wameona kabisa kwamba hapa kuna tatizo.
Wazee kile ambacho wanachokisema ni kana kwamba wanawatia pressure. Nyie mna pressure sana.
Simba kama Simba Sports haina pressure. Nilisema katika chombo hiki hiki cha habari. Ndio kwanza timu ina miezi 6. Timu ina miezi 6. Hawa wanaogopa kwamba hii timu, hawa watoto waliosajiliwa ndio kwanza wana miezi 6 tu. Ndio kikosi kimeanza kujengwa hiki. Ushanielewa? Sisi tunajenga kikosi. Bado hatuna timu uwanjani.
Mnajenga kikosi.
Tunatengeneza kikosi bado. Wale ukihesabu 90% ya wachezaji wao wana miaka 4.
90%.
90% ya kikosi chao kina miaka 4.
Kwa hiyo waishazoeana sana.
Wamezoeana, yani kama kimfano ni familia sasa hivi na watoto wengi tu. Unaona bwana? Lakini kikosi cha Simba ndio kwanza kina miezi 6. Yule Ateba wanaomtaka kuna hadi kuna mtu mimi ananikera sana. Huyu Komwe Boy. Ushaona bwana? Komwe Boy anamfananisha Ateba na Dube. Ngoja nimpe tu siri.
Mpe siri.
Komwe Boy unatakiwa ujue kwamba Ateba ndio kwanza na miezi 3. Dube kashazurura hapa, kila mwanamke Dar es Salaam anamjua. Viwanja vyote vya Tanzania anavijua. Hajawahi kuwa mfungaji bora hata siku moja. Sio mwaka tu, hata siku moja hajawahi kuwa mfungaji bora. Sasa unawalinganisha vipi hawa?
Labda anawalinganisha kwa magoli, anasema wenyewe anasema bouncer wenu magoli mengi ni ya penati. Ila Dube hajawahi kupiga penati hata siku moja.
Katika hii ligi wachezaji waliotoka nje ya nchi hii waliofika hapa na kukliki kwa haraka wanahesabika. Mayele, unaona bwana, Tambwe, Emmanuel Okwi, mwingine anakuja kumsema nani, labda Kiza. Ni hao na Kagere. Ushanielewa vizuri hapo eh? Ndio wachezaji wafungaji ambao walikuja hapa wakakliki kwa muda mfupi. Wengine wote tuliwasubiria. Tuliwasubiria wajitafute mpaka wawe sawa, na kuna wengine tumeshindwa kuwavumilia wameondoka. Sio kwetu sisi tu, hata kwao. Mfano wa Dube na Ateba ni vitu viwili tofauti. Jamaa ndo kwanza na miezi 2 au 3 hapa. Huwezi kumfananisha na Dube ana miaka zaidi ya 7 anazeekea hapa. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nasema ukweli tu ni kwamba jamaa timu hawana.
Hawana.
Hawana timu bila hela za GSM, bila magodoro ya GSM na hizi nazi za GSM, wale hawana mpira.
Kwa mpira wao umeisha.
Mpira umeisha. Wazee wa utopolo wanatakiwa walijue hilo. Wale mpira wameishiwa, wavunje ile timu, watengeneze timu nyingine kama tulivyofanya sisi. Kuiga sio ujinga. Mbona Simba Day wameiga?
Simba Day wameiga.
Hey, wameiga tamasha la Simba Day. Mbona wameiga vitu vizuri vingi tu vya Simba?
Wanatakiwa waige na hilo.
Kuvaa jezi wameiga Simba. Kuvaa viatu wameiga Simba.
Tamasha la Simba Day wameiga Simba, na hili pia waliige. Sisi tumeondoa makando kando yote, maduka yote. Yule pale golikipa yuko nje pale anakuwa mshabiki, duka lao lile tumeliondoa, tumemwambia tazama tu mpira.
Kanje.
Kaa nje hapo. Sasa hivi wale hawana cha kununua kwetu. Sijui umeelewa vizuri. Endapo wangekuwapo bado wana vitu vya kununua. Ile mechi ya nani ya Kayoko ile. Ile kwa goli 7 wanatupiga.
Kwa hiyo kuna watu wananunuliwa paka kwenu, walikuwa wananunuliwa.
Hilo liko wazi, kila mtu anajua. Hilo liko wazi. Mpaka huyo cha Mapinduzi aliyekwenda kwao mwenye duka vile vile. Sio, ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo wazee wakae waitathmini timu yao, waiangalie vizuri. Ile timu ni utopolo, timu imeisha. Hakuna lolote ndani ya ile timu.
Top scorer Mzize pale juu.
Mzize kamfunga nani? Mbona mechi na JKT pale hajapata goli? Kacheza na Wapalianda ambao hawachukui chochote GSM. Tumeona na mechi zote ambazo wakicheza na timu ambazo zina wachezaji hawachukui chochote GSM ndio inakuwa vile.
Na mashabiki nyewe mnasema wakikaziwa wanaweka udhamini.
Muda si mrefu watainunua JKT Tanzania. Muda si mrefu watainunua JKT Tanzania. Muda si mrefu watainunua ile Tabora ile. Tabora wanainunua. Sio wamekula goli 3 pale, wanakwenda kuinunua ile.
Kama EF.
Yaani kuna mtu huyo kama EF, kuna mtu yani akifungwa tu Yanga basi roho inamuuma, anainunua ile timu ambayo imefanya nini? Imeifunga Yanga.
Na upande wa pili wanasema kama hilo udhamini wa Gharib GSM nyie kama kwa upande mmoja au mwingine kama unawaumiza, mwambie ni Mo na yenyewe naye aekeze vile vilivyobakia.
Sisi hatuwezi kumwambia Mo afanye hicho kitu, afanye upuuzi kama huo, kwa sababu tazama mechi ya Dodoma Jiji na Simba kule Dodoma, jinsi ilivyokuwa kali, ilivyokuwa na ushindani. Sisi vile vitu vinatusaidia, ndio maana robo fainali ya 6. Kwa sababu ya haya mambo wanayofanya. Sisi tunataka GSM waendelee kufanya hivi vitu. Kwa sababu gani? Hawatukomoi sisi, wanaikomoa timu yao.
Na si wanadhoofisha na mpira wetu pia sisi sote.
Kudhoofisha mpira ni kweli, lakini sisi tunafanya nini sasa wakati serikali ipo inaona upuuzi kama ule, TFF wapo wanaona upuuzi kama ule. Sisi hatuna la kufanya, tunaacha tu. Kwa sababu gani? Wanachokiharibu zaidi ni timu yao. Tazama mechi ya Dodoma Jiji na Simba, afu tazama mechi ya Dodoma Jiji na wao ilivyokuwa, utanijibu. Ushanielewa eh? Fountain Gate na Simba pale nani pale mkoa gani ule wa Manyara, alafu angalia Fountain Gate na Yanga hapa walivyocheza. Ilikuwaje? Mechi mbovu, mechi haitazamiki. Kuna baadhi ya mashabiki wa utopolo sasa hivi hawaendi viwanjani kwa sababu gani? Wanaona kabisa tunachokwenda kukiangalia ni ujinga.
Wanajua tayari.
Wanajua labda idadi ya magoli kafunga nani basi. Na mechi ya juzi alikuwa anatafutiwa goli bwana harusi kwa udi na uvumba, lazima afunge.
Bwana harusi.
Just imagine wachezaji wametoka kulewa kwenye harusi, wamekesha kwenye mchiliku, wamekesha kwenye kigodoro cha harusi pale Mbweni pale. Ushanielewa eh? Alafu hao hao wamekwenda wameshinda mechi. Mechi kubwa kama ile.
Au bora. Wale si international material.
Jamani, ubora leo hii Cristiano Ronaldo asingekuwa anafanya mazoezi angefikia pale. Fanya mazoezi, wamekesha kuanzia siku ya kutoa mahali. Kwanza nikupe tu siri. Zile ng'ombe za mahali zimekodiwa hapa hapa Tegeta. Hazijanunuliwa.
Zile ng'ombe.
Aliyekodisha ndugu yetu na ni shabiki wa utopolo, kakuwa amekodi hapa. Zile kente zilizobeba zile au madereva ndugu zetu na zinapaki hapa hapa Tegeta. Wamepeleka ng'ombe na wamerudi nazo. Wanatufanya sisi kiini macho. Sisi, kwa bahati nzuri jambo limefanyika Tegeta na sisi tumeijua.
Kwa nataka kusema kuwa walikuwa hawana uwezo.
Uptonize tu hawana uwezo kununua ng'ombe zile bwana. Serious nakwambia, mtu aliyekodisha ng'ombe wanalewa watoto wa Kigogo hapo tangu juzi. Milioni 3 wamewagea. Watu waliopakia ng'ombe kwenye gari shilingi 100,000. Hayo nisiyaingilie sana, tuzungumzie mpira. Ni watu wa kufoji vitu kweli kweli. Yaani hawa kiatu cha kushoto wanavaa kulia, kiatu cha kulia wanavaa kushoto.
Wanafoji vitu vingi.
Wanafoji kila kitu. Kilichobakia watavaa nguo za ndani, watavaa nje, nguo za nje watavaa ndani.
Dalili za ubingwa unaziona kwa hichi kinachoendelea?
Sisi hatutaki ubingwa. Hata tukiongoza ligi mpaka mwisho ubingwa wachukue. Si ndio wanachokitaka? Sisi hatutaki ubingwa bwana.
Mnawaachia.
Sisi tunatengeneza timu. Wao wanahonga. Wanatengeneza timu nyingi ziwapiganie wao. Wachukue kikombe chao. Sisi tutaongoza ligi mpaka mwisho.
Wako juu pale alama 5.
Simba kacheza?
Bado michezo miwili.
Simba kacheza? Sasa Simba akicheza anakaa juu. Na atakaa juu mpaka mwisho wa msimu. Timu ina kikosi kinachotengenezwa kitakaa juu mpaka mwisho. Alafu kikombe tunawapa wao.
Mkichukua kombe
tunawagea wao. Nafanya vitu vya kipuuzi hivi kwa sababu wanachotaka kikombe tu.
Mnapelekea Jangwani.
Sisi tunawapelekea pale Jangwani kikombe chenu hicho mara 31.
Hebu fikiria wewe ndugu mtangazaji, leo hii mpira unaoneshwa kwenye TV, wanafanya madudu kama haya. Hiyo miaka 59, 69, 89 tuko tuone mpira kwenye TV, walifanya madudu ya kiasi gani? Ndio maana watu wanasema hivi, hizi mara 30 walizochukua ni upuuzi. Leo hii tunaona upuuzi wanaofanya viwanjani. Je, hiyo miaka 80 huko ilikuwaje hali? Ndio ambacho hatuoni kwenye TV. Kama unafahamu zinazofanya kazi, nafikiri hili swali langu nalielewa. Hawa jamaa wanaumiza vizazi vya mpira vya nchi hii. Wachezaji wote ambao wana hamu ya kuchipua kimpira, hawa ndo wanawaangamiza Wote.
Wote.
Kwa sababu huwezi kulazimisha wachezaji wa Singida Black Stars wacheze chini ya kiwango, watafutwe wachezaji ambao wanakaa bench. Hivi leo hii kweli kabisa, yani tunacheza na Manchester United, au sio bwana? Amadi yuko mzima awekwe bench. Onana yuko vizuri acheze forward. Hivi kweli inakuja hiyo? Inakuja hiyo? Wewe mwenyewe unakataa. Iko hivyo, kwa hiyo wanalazimishwa vitu. In short, mpaka watu watakuja kujua kwamba GSM wanaharibu mpira wetu. Kigezo kwamba oh, kama kweli GSM wanaharibu mpira, mbona nyinyi mnafungwa? Sisi tunafungwa kwa sababu ziko nyingi. Wao wenyewe wanajua. Ndani ya Simba pale pale kuna watu wao wanaotekeleza mambo yao, ndio maana wanatufunga.
Mambo ya gharibu GSM. Tumalize na hili. Kwa hichi kinachoendelea kwa sasa hivi kwenye soka letu ni dhahiri shahiri sasa TAKUKURU waingie na miguu miwili kwa ajili ya kudhibiti ligi yetu, kama iko nafasi ya 4 izidi kupanda lenki.
Mimi sioni kama TAKUKURU wanaweza wakafanya kitu chochote, kwa sababu TAKUKURU wako chini ya watu. Hao watu wanapenda mpira vile vile. Ushanielewa? Wana interest zao katika hizi timu. Leo hii inawezekana mkuu wa TAKUKURU anapenda utopolo. TAKUKURU watafanya nini?
Bado chini mzuri.
Hakuna kitu kitakachofanyika. Unaona bwana? Hapa Tegeta kulitokea tukio moja la kishamba sana yani. Na ama kidogo kwenye mpira. Kulitokea tukio la kishamba.